That controversy deepens. Now, a 6-year-old girl was found dead, stuffed in a bag in Kiambu County, and it's believed that she was killed by her stepfather, who's currently on the run. KTN's Catherine Omwando gives us more on this disturbing story.
The home of Evenson Njau is engulfed in a haunting silence. At the back of the compound, women prepare for a funeral. The little ones help where they can, oblivious of the pain that fills their mother's heart. Njeri's mother recounts the horrid tale that began on Monday.
Alinipigia simu akaniambia niende kwa bag ya manguo ya watoto nichukue pesa milioni 3.
Sistangu hakutoa.
Njeri's mother noticed that her eldest child had not come home and yet the other two had.
Kuenda kutoa manguo niliona kuna change uzito wa bag. Nikaitana wenye walitoa wakatoanisha manguo kadhaa, ndio wakakuta kuna mtoto hapo ndani.
Ni kama alikuwa na mshipi hapa kwa shingo, kama alimnyonga juu hiyo mshipi bado ako nayo kwa mochari, na alikuwa amemrape then akamvunja vunja miguu, mikono na huku nyuma ndio atoshee kwa ile bag.
Njeri was not Evenson's biological child, however, he was the only father she knew.
Juu alikuwa amemwambia ampatie pesa ya shule 2,000, hakumpatia, akamwambia hana, ndio akashindwa, kwani anaweza ninyima 2,000 na ile milioni 3 ipatikane.
According to those who know him, Evenson is an irrational man who is easy to anger.
Ni si mtu ako straight kwa sababu wanakuwa wanakorofishana na huyu cousin yetu mara kwa mara.
Njeri's mother says he has contacted her since the incident and she fears for her life.
Mwanzo mwanzo alikuwa amenipigia simu akaniambia mtoto ametutoa sisi wote sacrifice. Akaniambia ameanzia mtoto, akaniambia ameanzia Njeri, nimpigie after 30 minutes aniambie kwenye nitatoa mwili.
Sasa tunataka tusaidiwe venye atapatikana juu sidhani ako mbali, ako tu area.
Sababu akishikwa tu maybe anaweza toka bila nini. So mi akipata wawe tu ama aachiliwe, Mungu atanilipishia.
Kiambu County Police have launched a manhunt for Evenson and report to have promising leads. Catherine Omwando, KTN.